Kuna ukaribu sana wa neno la DNA na Diana. Na of course hilo ndio limekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii likimhusisha pia msanii Bahati, kwamba amekuwa akikanganyikiwa sana na hili swala la mamake akitaka kujua ukweli kumuhusu mwanamke ambaye anatoka maeneo ya Kibra. Wakati fulani amejitokeza mwaka jana na kudai kwamba yeye ndio mamake mzazi.
Mama, mama, maana kubwa kwangu mami, leo nakuimbia.
Mungu wangu.
Ikawa inamkanganya sana Bahati na kumsumbua kiakili kwa sababu yeye anajua hapo nyuma alimpoteza mamake na hata akahudhuria mazishi yake. Kwa hiyo swala hilo limekuwa likimsumbua sana kwenye akili zake, na juzi kati amejitokeza na kusema kwamba sasa anataka ku go beyond that, aweze kukutana na huyu mwanamke ajue ukweli ni nini, na alimpigia simu wakaweza kukutana na wakazungumza, na akajua pia kwamba kumbe na wale ambao ni dada zake ambao pia amekuwa katika maeneo yale ya Kibra bila yeye kujua, na amekuwa akiwauliza mashabiki zake akiwashirikisha, vipi, mnaonaje, nifanye nini? Na wakampa ile mawaidha kwamba aweze kufanya DNA ajue tu ukweli ambao unamhusu yeye na wazazi wake ama mamake huyo. Kwa hiyo Bahati jana akazungumza na kusema kwamba haitapita leo bila yeye kufanya DNA, na ni kweli kwamba leo tumemuona ama kuna video ambazo zimechapishwa kwenye mitandao ya kijamii tukimuona yeye akishiriki ama akimtembelea daktari yeye pamoja na huyo mwanamke ambaye anazungumziwa kwa mamake. Watu wamekuwa wakisema kwamba hii ni kiki na kwamba kuna relatability ya neno DNA na Diana. Tukimzungumzia Diana ambaye ni mke wake, amekuwa amepotea sana kwenye mitandao ya kijamii. Late last month kumekuwa na hizo habari kwamba wameachana ama wana issues katika relationship yake na Diana, na vile vile kwamba kumekuwa tu na kuunfollow each other na kuna kimya fulani ambacho hakijazoeleka ikija kwa hiyo couple, kwamba amekuwa akizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Valentine imefanyika, hatujaona zile gift ambazo zimekuwa zikiwa ndio kawaida yao. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana yakihusishwa na relationship ya Bahati na Diana, na watu wamekuwa wakirelate hili neno DNA na Diana kwamba je, kuna kitu gani kikubwa ambacho Bahati anataka kuja nacho ikizingatiwa ama ikiunganishwa DNA ya kutaka kujua mamake na jina la Diana ambaye ndio mke wake. Unafikiri je, ni kiki ama Bahati anatafuta tu kujua ukweli? Niachie kwenye comment section. Of course itakuwa navuka nao kujua tu hisia zako ni zipi kuhusiana na hii story. Hii ni PMTV updates. Mimi naitwa Namisi Mswahili. Nakumbusha PMTV is powered by playmaster.co.ke. Of course ukiingia pale unapata nafasi ya kuweza kubashiri games tofauti tofauti. Kuna odds kibao na gifts kwa wale ambao wanaingia kwenye site ya playmaster.co.ke. Kwa hiyo jiunge, utapata nafuu pale kwenye site. Hadi wakati mwingine, naitwa Namisi Mswahili nilivyosema, kwaheri.